Naam, kama ambavyo nilisema kwamba tuna warembo wengi sana na bado hawajaisha. Kwani unahisi ndio tumefikia mwisho hapa? La hasha, bado wako wengi sana, lakini tunaye mmoja ambaye yuko tayari kuja katika hii stage na kuja kuongea na wababa hapa. Wababa, mko tayari kweli?
Yeah, tuko ready.
Mko tayari? Hamtetemeki? Anayekuja moto? Eh? Okay, karibu bidada. Ha. Sogea hapa. Hapa. Ehe, shika hii. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Uko poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Clara.
Clara, una miaka mingapi?
21.
21. Unatokea wapi Clara?
Kinondoni.
Unajishughulisha na nini?
Duka la viatu.
Duka la viatu.
Yeah.
Okay, fine Clara. I hope uko na matumaini makubwa kwamba utapata mpenzi hapa leo katika hiki kipindi chetu cha Pop the Balloon, si ndio? Okay. Hapa bwana, kama unavyoona watu huwa wanashikilia maputo. Ukiona mtu kapasua puto, basi ujue hajakuelewa. Lakini pia ukiona mtu ka hold puto yake, kakuelewa. Sawa sawa.
Eh, sawa.
Tunaanza kuwauliza maswali wale ambao wamepasua maputo baada ya kuingia au baada ya kujielezea. Twende tuanze kule mbele. Mambo vipi?
Poa vipi?
Uko poa?
Niko fresh.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Yeah.
Emmanuel, wewe una miaka mingapi?
26.
Unafanya issue gani?
Mimi ni fundi.
Fundi nini sasa?
Ni fundi makenika.
Clara, wewe bana, huyu Emmanuel umesikia wasifu wake, umesikia si ndio? Kwa nini umepasua puto letu?
Nimepasua puto kwa sababu naweza kusema Clara ni mwanamke mzuri lakini hajafikia viwango vya mwanamke ambaye anahitaji kuwa naye.
Wewe unataka mwanamke gani?
Rangi sawa, nyeupe. Hiyo napenda mwanamke kidogo awe na shape. Shape fulani.
Kwani shape bwana?
Hana shape ambayo nahitaji. Natamani mwanamke, napenda mwanamke awe na shape ili mradi nisimsaliti, nisimcheat. Yaani ndio kitu ambacho nahitaji kwa.
Kwani wewe wameandika kwenye vitabu gani kwamba wanaume wanaridhika wapi?
Ndio maana nikakwambia kila mtu na kitu anachohitaji. It means kwamba mimi nikipata mwanamke mwenye shape sawa ambalo nahitaji mimi sawa nikamuoa, sintaweza kumcheat.
Kwa hiyo Clara bwana shape hana, wewe unaitaka?
Hapa nilipo natafuta mwanamke wa kumuoa.
Oh, kwa hiyo kabisa ni ndoa, yani ukinyanyua hapa ni ndoa kabisa.
Ndio sana, kwani nisifunge ndoa?
Umekifuatilia hichi kipindi kwa muda gani?
Hichi kipindi muda mrefu sana nilikuwa nakifuatilia.
Na ukasema siku moja bwana nitaenda pale.
Na nikapate peace.
Nitaenda BigBongotv na nitaenda kuchukua wa kwangu. Au sio?
Yeah.
Kwa bwana hapa tumeshindwa.
Naweza kusema nimeshindwa kwa upande wangu.
Aha, Clara, una chochote cha kuongea?
Mimi sina chochote cha kuongea. Kutokana na yeye vitu anavyohitaji labda mimi sina, sijakidhi vigezo vyake. Kwa hiyo siwezi kulazimisha.
Mapenzi yalazimishwe.
Kabisa.
Okay, let us move. And njoo hapa taratibu, ka asikutetemeshe bwana yeye bana, wapo watu wana maputo yako bana, wameshikia mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Kabisa.
Kaa sogea, njoo hapa. Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Una miaka mingapi wewe?
24.
Unaishi wapi?
Naishi Kinyerezi Tabata.
Jina lako?
Bob Brown.
Unajishughulisha na nini Bob Brown?
Najishughulisha na kazi ya kuuza nguo.
Wewe ni wewe ndio ulikuwa kwanza kabisa kupasua puto?
Yes.
Kwa nini?
Ni mtu ambaye hajadeserve kwa kiupande wangu, yani mimi sijapenda vitu ambavyo anavyo yeye.
Yani
kuna vitu ambavyo mimi mwanamke napenda awe navyo lakini yeye hana.
Kama vipi?
Mimi napenda mwanamke fulani hivi anakuwa na shape kinyamwezi alafu pia mtu wa drip.
Kwani hao wanaume wana nini jamani? Tukienda kutengeneza shape tunasemwa. Tukibakia na hivi tulivyokuwa vimbaombao tunasemwa. Nyinyi mnataka nini exactly?
Kila mmoja na maono yake na kila mmoja na kitu ambacho anakipenda na anakiridhia kutoka kwa nafsi yake. Kwa hiyo Kwa mimi hapa niko tofauti.
Uko tofauti sana.
Yes, mi napenda mtu fulani hivi kama naweza nikakutolea mfano labda tuseme ushamfuatilia Cardi B. Yeah, mtu kama Cardi B au Nicki Minaj.
You. Ah, kibongobongo nani?
Kibongobongo hapa tunaweza kusema kama Hamisa Mobetto.
Yo, utapigwa wewe. Vile vitu unajua vinatunzwa.
Hapana.
Haviji tu ghafla ghafla, na hela ya kuweka pale kwenye shape kama ile, shape kama ile nikija kwenye mikono yako lazima baba dola ziwe zinasoma kwenye akaunti, sio t shilling, ni euro ziwe zinasoma za maana.
Ni kweli, ni kweli, lakini sasa tumetolea ni mfano.
Lakini sasa unaambiwa unatakiwa uchukue size yako, chukua kinachoendana na wewe. What about that?
Ah, ni kweli. Kwa hiyo kwa yeye kwangu mimi hajakaa
Kwa shape. Sio vitu vyako.
So
Vyako design ya kina Hamisa. Cardi B.
Exactly.
Nicki Minaj.
Exactly.
Watakuua wewe mwenyewe, ona mwili wako.
Ah, mi kawaida, mi si kinyamwezi kwamba
Unapoa. Utasaidiwa.
Hapana, mi afu unajua vitu vile pale kwamba una pop. Unaelewa? Yaani kwamba unaendo, yani kitu kama kile pale. Unajua mtu mwembamba akiwa na mtu kidogo mwenye shape vina Wanaendana, yes.
Wanaendana.
Ume get my point.
Okay.
Yeah.
Clara, umemsikia? Comment yoyote? Hamna.
Hakuna.
Ah, mambo?
Poa.
Uko poa?
Iko sawa.
Jina lako?
Naitwa Ale.
Ale, una miaka mingapi?
23.
Unaishi wapi?
Segerea.
Kazi yako nini?
Kazi yangu mimi bwana ni najihusisha na swala la kuuza mihogo.
Okay. Kitu gani ambacho kilikufanya upasue balloon?
Kwanza nikimwangalia kimuonekano yupo fresh kwangu mimi. Ana vitu vyangu kwangu mimi. Sema sasa kwenye macho na biashara yangu mimi nayofanya moshi kidogo itakuwa inamuathiri sana.
Kipi kwenye macho ambacho umekiona hakikufai?
Na leo hizi.
Kope.
Yeah.
Zinavuka hizo mzee.
Sasa sijui kama yeye atalizia, maana dada kama hao maswala kama matata haya.
Clara, sogea huko. Uko tayari kuto kutumia hizo kope?
Ah, kwa sababu mimi sikuzaliwa nazo. Huu ni urembo tu unawekwa na kutolewa. Labda yeye kama na sababu nyingine labda. Lakini kuhusu kope zinawekwa na kutolewa, kucha zinawekwa na kutolewa, ni kila kitu. Kama nguo inavyovaliwa na kuvuliwa.
Okay. Kwa unaweza kope anaweza kutoa vipi? Unaweza ukawa naye namna gani?
Kama kope zinatoleka basi jambo la heri.
Kwamba pressure.
Fresh.
Wanamchukua.
Sawa, hata sasa hivi iwezekana.
Umempenda wewe Nika?
Hapana.
Hapana.
Eh.
Basi mimi sina comment ndefu sana, bwana hajakupenda.
Yep, na nilijua tu hilo.
Sawa, naomba niruhusu ni move. Okay, tuanzie huku, nitakuja kumaliza hapa. Mambo?
Hey, kama kawa.
Uko poa?
Sana sister.
Mzima?
Toma.
Bwana, kwa majina nani?
Montaiga.
Montaiga, na miaka mingapi?
23.
Unaishi wapi?
Sinza.
Shughuli yako sasa unajishughulisha na nini?
Kama kawaida nauza nguo, lakini pia ni msanii.
Yes.
Hivyo.
Clara bwana akajielezea vya kutosha, umemsikia. Mimi sina chochote cha kuelezea tena hapo zaidi. Kwa nini ume hold balloon?
Mimi nimeona kwamba yupo, tuseme kuanzia face imenishawishi, lakini kitu ambacho kimenishawishi sana upole au jinsi anavyojiintroduce, anavyozungumza, ndo kitu cha kwanza ambacho mimi kimenivutia. Hivyo vingine shape nini, kuna gym, kuna nini vinawezekana. Lakini jinsi anavyozungumza nimeona yes. Nyama.
Wife material.
Wife material kabisa. Ila sasa labda tupishane kwenye vigezo vyangu navyovitaka mimi, maana hapo bado safari ni nzito. Tamuuliza maswali kama inawezekana.
Nakuruhusu, chap chap.
Okay, Membo.
Abe.
Umeona mimi? Ni kijana ambaye najitafuta, yani sio kwamba kuuza nguo ndo nimejipata au sio bana. In short mimi sina hela. Ushanielewa? Ehe, lakini anahitaji mtu ambaye anaweza, imani yangu inaniambia kulingana na vitabu pia kwamba mafanikio ya mwanaume pia pembeni yupo mtoto wa kike, au sio bana? Kwa hiyo mimi nahitaji mtu ambaye tuna hustle wote, tunapambana mpaka tunafikia lengo, au sio bana? Ehe, lakini pia nahitaji mtu ambaye tutapata familia, so ifo tu tuishi ulimradi, au sio bana? Lakini sina pesa.
Lakini inawezekana kuzitafuta na zikapatikana kupitia uwepo wako wewe na baraka za Mwenyezi Mungu, au sio bana? Kama ataridhika na hivyo, alright.
Mjibu.
Mapenzi ni hisia, sio pesa wala sio sijui nini, lakini watoto ni baraka ya Mungu. Utakapokuwa ndani mimi na wewe ndio itafahamika watoto watapatikanaje. Na kuhusu utafutaji mimi mwenyewe pia natafuta. Kwa hiyo tutajitafuta mpaka kitaeleweka.
Kwa hiyo bwana, Muni ushachukua jiko mara hii?
Nitashukuru kwa sababu tupo wawili ambao tumebaki ambao tume nini hatuja pop balloon, au sio bana? Ila katika upande wangu mimi kwa sababu ameridhia vile vitu ambavyo mimi nataka iwe, niko tayari hivyo yani.
Uko tayari Kara?
Yeah.
Unampenda Muni?
Eh.
Mwangalie basi. Hilo jicho hilo, bwana, tumeona wote kumbe.
Noma jicho sijui vipi.
Kara, Muni kakuelewa. Sio Muni kwamba Muni. Wewe ukimwangalia kabisa ustazi huyo Tanga eh?
Kabisa.
Mapenzi alikozaliwa upate nini tena wewe mtoto wewe? Ni kuna watu wana bahati humu ndani hii. Kabla sijaongea final yoyote ile, naomba nirudi hapa. Kala njoo. Mambo. Uko poa?
Poa kabisa.
Ali.
Ali.
Ndio jina lako eh?
Yeah, masbuti.
Ali nimemuona hapa. Kuna pisi zimeondoka zimeula mashuya. Ali bwana, kwa nini bado uko na puta hii?
Da, kwanza nimekalili jina Clara, si ndio?
Yes.
Ana sauti fulani ya upole ambayo inaweza kunituliza kwenye stress hustling. Yeah. Na pia ni naona ni kidonge mambo yangu kabisa.
Kidonge ni okay. Dongo la maka hilo.
Yeah, na weupe afu like nimeona kaka vitu fulani vio vya juu. Tunaita tinted. Yeah, hata kwenye mabongo wasanii ananifaa kabisa.
Anaweza kaa video queen.
Yeah, so
Kwa upande wa Bongo Flava nani kapo gani hiyo ambayo ina hiyo nanili ina hiyo tabia ni baby ndo anakuwa video vixen?
Huyu kwa sababu ana thamani kubwa, takiwa watu wamuone sana.
Ah?
Yeah.
Eh bwana, sawa. Hebu jitambulishe kwake kwa haraka haraka. Wewe unakaa wapi?
Kwa jina unaweza kuniita Ali. Nakaa Sinza.
Yes.
Mori.
Aha.
Najihusisha na biashara ya kuuza nguo.
Okay.
Lakini nimebarikiwa talent na Mwenyezi Mungu. Wanadamu wanaita mziki, sanaa, msanii. Yeah, nimevutiwa naye sana.
Una miaka mingapi?
22.
Clara, umemsikia Bwana Ali alivyosema?
Yeah, nimemsikia.
Umemsikia eh? Una comment gani kwenye hayo aliyoyasema?
Nimekuelewa lakini mimi nishampenda.
Umempenda Muni, mtoto wa Kitanga. Bila Watanga sio utajikutaga nani kwenye sekta ya mapenzi mitaki. Ah ah. Yaani anaacha mtoto anaondoka anaenda Tanga.
Next time maybe inaweza ikawa for me.
Kweli?
Yeah.
Okay, fine.
Napenda mwanamke mwazi sana.
Umempenda zaidi ya hapo?
Yeah, kwanza ananizidishia mimi upendo kwa sababu ni mwazi.
Sawa, mimi sina comment yoyote. Pasua basi puto letu. Unasubiria nini? Kucha zako zinatosha, pasua tu.
Alio makali.
Ila watu wa Tanga. Atuondoke. Baba, naomba tu nikuondoshee huyo mwanamke hapa, sina namna. Mone, bwana, jiko limekuchagua wewe. Umesikia kule zishalia kule.
Da, mimi nafurahi sana ise kusema kweli.
Au sio?
Yeah.
Wewe mwenyewe yani unaona umebarikiwa ngapi kwa ngapi leo Sagodi kakubless?
Yani kama ni percent yani ni 100 plus 100, 200 and 200, yani hivyo forever.
Kwa sababu mlikuwa wawili.
Yani hivyo yani kwa sababu mtu mwenyewe ambaye kataka si unamuona Mnyamwezi au sio bana?
Wakati tunatoka hapa tilo kilikuwa inapasuka.
Na hivi si unajua hizi.
Unaona ulikatiza hivi.
Eh, ngona sio kweli.
Au sio?
Kapita na dua zangu hapa nika.
Hebu njoeni huko kwanza.
Okay.
Kujeni hapa. Hapo hapo. Kabla sijatoa mkono wa kwaheri kwenu, ya nilikuwa naomba kwanza kama kuna mtu yoyote na maeni kwa ana maoni yoyote, kama kuna mtu yoyote kati yenu atakuwa na maoni yoyote, asamke hapa sasa hivi. Kama kuna chochote ambacho unataka ku add kwa haraka haraka tu mwambie.
Okay.
Kwanza mi nimempenda, au sio bana, yasije yakawa vitu ambavyo nimeviona pale vikawa tu ni maigizo, au sio bana. So ningependa vile ambavyo alivyo vikawe hivyo hivyo forever, au sio bana, kwa sababu mimi nishapigwa za kutosha, so naamini katika yeye na asije akabadilika.
Sawa.
Yeah.
Una chochote cha kuongea kwa Moon?
Mi labda nimjibu nimekupokea, wewe usijali, ulichokiona ndo ulichokitarajia ndo utakachokiona.
Haya maneno yanatokea humu ndani na nyie mmekaa. I can't wait. Bwana, couple yetu hii hapa. Kumbatianeni basi. Wow. Wow. What a couple. Guys, na waruhusu.
Okay.
Asante, asanteni sana.
Asante.
Mungu awabariki. Mrudi hapa eh? Yakiiva mrudi. Yes. Eh bwana, unasubiria nini kupata mtu wako kama Muni alivyompata? Mtoto wa Kitanga bwana kaondoka na mtoto mpole, mtoto Kinondoni mondani. Guys, hey, hii haishi mpaka yes, hatujaishia hapa eh bwana. Kama mtu atakosa mpenzi, kama mtu atakosa mwenzake katika maisha haya, sisi tuko tayari kukupatia wewe mtu ambaye utafanana naye, mtu ambaye atakupenda, mtu ambaye atakusikiliza na kukufanya utulie kimwili mpaka kiakili. Unasubiria nini kuja BigBongoTV? Mimi sasa hivi nimefika tamati katika kipindi hiki. Kama unavyoona hawa hapa vijana ambao wako hapa ambao wamebakia, ni kwamba bana, mimi natoa nafasi kwenu nyinyi wote, sawa? Mje hapa katika kipindi kingine ambacho kitakuwepo hapa ndani BigBongoTV. Tupo kwa ajili yenu, tupo kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yenu, na sio hawa peke yake, hata wewe ambaye umekaa hapo sasa hivi unanitizama, tuko tayari kukupatia mpenzi mwenza wa maisha yako, mtu ambaye hutokaa ujute hata siku moja kwa nini ulikutana naye, kwa sababu hapa tunapokea watu ambao ni watu sahihi, watu waliochoka kuumizwa na mapenzi, the love seekers. Ni watu ambao tayari yani wamesema bwana, mimi sitaki, mimi bana sipendi tena. Sisi tunataka watu kama hao. So kitu kikubwa ambacho tunakiomba kwenu ni support yenu. Usisahau kulike, usisahau kushare, pia usisahau kutudondoshea subscribe, notification zote ziruhusu hapo. Kila kipindi ambacho kinakuja hewani kitakuja moja kwa moja kwenye simu yako na utapata notification kutoka katika YouTube channel yetu.